E bana, unajua uzuri wa Zari the Boss Lady ni mtu ambaye alikuwa muwazi sana kipindi kile ambacho anadate na Shakibu. Kuna vitu mbalimbali ambavyo Zari alikuwa anashare na sisi, anatuelezea experience yake ya mahusiano na vitu kama hivyo, na kila mmoja alisema kweli sasa hivi Zari ameamua kumpenda sana huyu mwanaume, na kikweli kabisa kama ulikuwa ni mfuatiliaji mzuri kabisa utagundua kwamba kipindi kile watu wengi tulihisi kwamba Zari pamoja na Shakibu pengine wangedumu kwa muda mrefu zaidi. Of course hadi sasa hivi walikuwa wamedumu kama miaka miwili hivi, na sasa hivi ilikuwa inaelekea mwaka wa tatu, lakini kwa Watanzania tukahisi labda pengine hili litakuwa ni penzi la mwisho kabisa la Zari the Boss Lady, na baadaye hapo Zari atakubali kuzeeka na Shakibu na vitu kama hivyo. Lakini mambo yote yamebadilika baada ya mwezi wa 8 kwenye birthday ya Tiffah, msanii Diamond Platnumz alipoingia nyumbani kwa Zari pale na vitu kama hivyo. Basi baada ya hapo kila kitu kimebadilika, na this time Zari pamoja na Shakibu wameachana na Zari yuko single anaenjoy. Sasa kuna siri ambayo Zari alishawahi kutibia kipindi kile kwamba Shakibu alikuwa anamkataza kabisa kwamba asihudhurie kwenye party yoyote. Hilo ni jambo ambalo kiukweli kabisa tuliona mabadiliko makubwa kabisa ambayo Zari alikuwa nayo zamani. Ilikuwa ni kawaida sana kuona Zari anahudhuria kwenye party mbalimbali za marafiki zake na vitu kama hivyo. Lakini baada tu ya kuingia katika mahusiano na Shakibu 2022 pale, Zari kidogo akapunguza kuhudhuria kwenye party za hapa na pale kwa sababu alikuwa anamheshimu Shakibu na alikuwa anatamani sana kutunza penzi lake kwa Shakibu. Lakini sasa hivi wameachana, na kuanzia Zari na Shakibu walipoachana tu, this time Zari ni kama amevurugwa kabisa na ni kama anaenjoy na anajisikia huru sana. Pengine Zari sasa hivi ni kama anafurahia baada tu ya kuachana na Shakibu kwa sababu kuna party mbalimbali ambazo Zari ameanza kuhudhuria. Na unajua baada tu ya Zari kuachana na Shakibu, moja kwa moja alienda Kongo na alienda kwenye harusi, na baada ya hapo juzi tu hapo alikuwepo Uganda na vitu kama hivyo. Lakini pia this time jana hapo Zari alikuwepo South Africa. Of course kulikuwa kuna party kubwa sana ambayo pengine angekuwepo Shakibu asingeweza kabisa kuhudhuria hii party, lakini kwa sababu sasa hivi Zari yuko huru kabisa na anafurahi, hakuna mtu ambaye anampelekesha na vitu kama hivyo, basi moja kwa moja Zari ametupostia hapa video akiwa ni mtu mwenye furaha sana, na ni kama anatuonyesha maisha ya usingo jinsi ambavyo yanampatia furaha. Ni tofauti kabisa na kipindi kile, ni mtu ambaye alikuwa anajifungia sana ndani na vitu kama hivyo, lakini this time Zari anatuonyesha kabisa kwamba anaenjoy na pengine anafurahi zaidi kuwa single kuliko kuwa katika mahusiano ya kimapenzi ambayo yanambana asiende sehemu mbalimbali kuenjoy na vitu kama hivyo bana. Hebu andika hapo chini comment yako, nahisi kweli Zari amefurahia kuachana na Shakibu, ndio maana sasa hivi anaonekana yuko huru zaidi, na ukiangalia posti zake mbalimbali mtu ambaye anaenjoy na kula bata zuri kabisa, tofauti kabisa na kipindi cha Shakibu. Sijajua Shakibu atakuwa na hali gani baada ya kumuona kwamba mwenzake hateteleki na anazidi kuenjoy kabisa. Bana, tukutane hapo chini. Mtangazaji anaitwa Hansi WHD, na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.